Biashara hii leo ni Lucy Mwaura.
Naam, bila shaka usikose kutufuata katika au kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube vile vile at KBC Channel 1 Twitter, na vile vile unaweza kumgusa kidogo katika mitandao ya kijamii mwenzangu hapa Nancy Onyancha, na mimi pia katika mitandao ya kijamii ya Akiba ya Neno. Basi kuna mengi ambayo tutakujuza, na sasa ndipo tunapoanza taarifa zetu kwa siku hii ya leo. Na Kenya imepangiwa kutumia teknolojia ya ndege zisizoendeshwa na rubani katika jitihada zake za hivi punde za kufanikisha vita dhidi ya ugonjwa wa malaria.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema jitihada hizo mpya zitalenga maeneo wanakozaana mbu.
To effectively combat malaria, we must start at the breeding sites where mosquitoes thrive. As such, we need to spread awareness of the role of larviciding in the fight against malaria. We focus on behavior change communication at the community level. We must expand our outreach in affected communities to ensure that everyone has the knowledge to protect themselves and to engage each member of the community to be a frontline worker and a frontline warrior against this malaria disease.
We are going to start using drone technology very, very soon as we partner with people like SC Johnson, one of the world's largest companies in household products. And some of these products, even to prevent mosquitoes landing on us, like Raid, they have Off, are also manufactured in Kenya. And we are very, very happy for that partnership. And hopefully that will be one of the first big ones.
Naam, katibu mkuu